Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, baada ya Simba Sports Club kupitia kwa msemaji wao Haji Manara, afisa habari wa Simba Sports Club, jana bwana amemtangaza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim kuwa mgeni rasmi katika siku ya Simba Day, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, yani 8/8 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pamekuwa na mengi yaliyogubika na mengine yakionekana kuwa ni asiri, lakini Haji Manara mwenyewe ameweza kufunguka mengi sana, zaidi sana akijinasibu kucheza na timu ambayo yeye anaamini kwamba ni timu kubwa na viingilio vimetajwa na vitu mbalimbali vimezungumzwa. Lakini Haji Manara siku mbili zilizopita alisema mengi sana huku akiwananga watani zake Young Africa. Leo hii anarudia na kusisitiza yafuatayo.
Kwanza kutakuwa na mechi baina ya Simba Queens ambayo tumeiboresha sana, na niwape dondoo tu kwamba tunakaribia kukamilisha dili ya kuwasajili wachezaji 6 wa timu ya taifa iliyoshinda mashindano ya CECAFA juzi. Tunataka mwakani sio tuchukue ubingwa kwa upande wa huku mpaka kule kwa kina dada tuchukue. Nataka tuchukue kila kikombe ambacho Simba inashiriki. Kwa hiyo tunatarajia kusajili wachezaji 6 kutoka timu ya taifa ya Tanzania, watajiunga na Simba Queens na wao watacheza mechi. Bado hawajakamilisha, watajua watacheza na nani, lakini tunatafuta timu bora iliyopo hivi sasa kwenye ligi ya wanawake. Pia tutawatambulisha rasmi. Utambulisho safari hii hautakuwa kwa wachezaji wa timu kubwa tu, itakuwa timu ya wanawake, lakini pia na timu ya vijana ambayo nayo itapata nafasi ya kucheza mechi siku hiyo.
Yes, hayo yalikuwa ni maneno ya afisa habari wa Simba Haji Manara, mwenyewe anajiita Alhaji. Yote katika yote basi ni kuelekea katika ile siku ya Simba Day, na sisi mtazamaji wetu wa BMTV Tanzania tunakuahidi kukupa kilicho bora zaidi kutokea uwanja wa Taifa siku ya Simba Day. Kaa nasi, usicheze mbali, hakikisha umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania na ubonyeze notification pale juu ili uwe wa kwanza kupata habari kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Basi tufuate katika Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website tupate kwenye www.bmtvtanzania.com. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi.